Director mulika. Onyesha watu. What is the problem? Yes, people need to see our mom. Yes, mom. Ukoaje? Uko sawa kabisa. Acha nikuweke kama ikiko hapa. Na pia nitakuweka nyingine kuwe na maiki mbili kama mimi, si ndio? Yes, ukoaje mom?
Niko sawa.
Uko sawa kabisa. Sit down. Unaweza hata songa hapa. Kuja ukae hapa. Kuja ukae hapa. Hapa hivi. Hii ni shopping mama umebeba.
Ni chakula
Hii ni chakula. Chakula ya nini?
ya kukula.
Hii ni chakula ya kukula. Mabaki yenye imetupwa mama ni chakula ya kukula. Director, hebu mulika hapa. My guys, I hope mnajionea chakula anasema ni chakula. We, cheki. We. Mom, shida ni nini?
Ni kukosa kitu ya kukula.
Yes? Yes.
Ndio sababu naenda kutafuta hivi.
Director, umemulika hizo chakula? My guys, kwambia watu wako na shida. Mam, unakula chakula inakaa hivyo? Since when? Waragia Gikuyu? Wĩ Mũgĩkũyũ?
Ndĩ Mũgĩkũyũ.
Mbona unakula chakula inakaa hivyo?
Tondũ ndirĩ na gĩa kũrĩa.
Hauna kitu ya kukula
Ndingĩhota kwĩruta kĩbarũa.
na huna nguvu ya kufanya kazi. Unaishi wapi?
Huko Matutina. Matutina.
Matutina? Ni wapi huko?
Na huko chini kabisa.
Na huko chini? Na unalalanga wapi?
Ni kanyumba nimepewa na mama mwingine.
Kanyumba umepewa na mama mwingine? Iko na kitanda?
Alinihurumia.
Iko na kitanda?
Nilikuta ikiwa na kitanda.
Oh my God. My guys, I told you we have to change lives of the people because I believe kulingana na vile mambo iko, watu wanapitia shida. Huyu mama nimekuwa nikimuona wakati naingia studio. And I'm very sorry kwa sababu si kumuongelesha jana ama juzi. But I think leo kitu imeniguza tu nikajipata nimemuongelesha. And I can say maybe there's something. Na sawa, uko na watoto? Wangapi?
Tatu.
Watatu. Wako wapi? Wanaishi wapi?
Wako tu.
Mnaishi ligi na wao? Hawakusaidiangi?
Hawako kwa kazi.
Hawako kazi. Huwanga unatafuta chakula yenye imebaki unakula hiyo. Unakula na hao watoto?
Wengine wakinikuta wanakula juu hawana.
Wakikupata wanakula. Uko na wasichana ama?
Wasichana ni wawili. Na kijana mmoja.
Kijana mmoja. We, usijali. I think sahi umekula kitu? Hujakula anything? We, my guys, nawaambianga tu watu tu ni kuongea wanaongeanga wakisema oh, Senior Dave. Sasa mnajionea live vile kwa street kuko. Nimepata wamamu akichukua refuse. Jina inaitangwa refuse. Yeah, so wakati nimempata naweza nikasema ya kwamba nasikia watu wanasema hawasikii, kwani kuna shida gani? So mam, na ulianza kukula takataka lini? Ya kwamba nasikia watu wanasema.
Niko na miaka 5 kitu 6.
So mam, uko na miaka 5?
Ama 6 hivi.
Kuliendaje mpaka ikafikia hapo?
Juu mzee alipoaga
Mzee wako alikufa?
Tuo tu.
Yes?
Tuo tu.
Tuo tu. Alikufa tuo tu.
Sasa kukawa na shida pahali nilikuwa nimeolewa.
Oh, kwenye ulikuwa umeolewa kukakuwa na shida.
Sasa hakuwa hivyo, nikakaa nikakaa, kibarua kibarua, mwili ukaleta shida.
Mwili yako ikapata shida. Ukapata yani shida.
Yani ukapata.
Miaka imeenda.
Sasa uko na miaka ngapi?
71.
71. Okay. O kwenye ulikuwa umeolewa ukafukuzwa. Ulikuwa umeolewa wapi?
Kiambu.
Kiambu. After mzee kwenda. My guys, I hope you can see our great mom here. Our mom ako hapa na tukimsikiza anasema maisha yenye anaishi saa hii ni maisha ambayo ni ya shida, kwa sababu nimeangalia chakula yenye alikuwa anakula mpaka nikasikia kumwaga machozi. Na kweli Mungu anapenda watu wake, kwa sababu hizi chakula mnaona hapa, my guys, hizi ni chakula mabaki. Hii ni mabaki ya ile inabakingi. Wewe kama umekoboa ploti pahali, ile mabaki inabaki, hizo ndizo anachukua anaenda kukula. We, oh my God, kwani kunaendangaje? Kwani kunaendanga aje? So what I can say, naweza nikasema ya kwamba ungetaka tukusaidia na nini?
Kile tu Mungu atamsaidia ndio mimi nitapokea. Kile Mungu atamsaidia ndio nitapokea.
Ndio utapokea. That's great. Okay, acha mimi niseme nitakusaidia na kitu ya kukula leo. Anita, leta kama kamzigo kama nitakusaidia na kitu ya kukula leo. At least usiende kukula hizi leo. Na pia naweza nikapanga siku nitakaa kukutembelea, nitakuwekea ka unga hapa, hii ni kasukari, si ndio? Hii ni sukari, si ndio? Si unaona? Kuna kaunga hapa, nitakusupport nako. Unakuanga na nini ya kupika chapo? Inaitangwa aje?
Pan.
Pan ya kupika inaitangwa pan. Rugio.
Rugio.
Pani si ni ya mayai. Sasa nitakubariki hivyo. Naitwa Hasina. Na pia nitakubariki na hivi. Si unaona hivi? Si unaona? Kasabuni kakuoga leo, si ndio? Hiyo ndio Mungu ameniwezesha niweze kukupea for now. Si unaona hivyo? Na kamchele. Leo nakula mpaka kamchele. Si ndio? How is it? Tusemaje?
Mungu ambariki. Mbarikiwe.
Tubarikiwe. Uko na simu? Haunanga simu? Okay, so I think vile nitasema Mungu atakukuangalia na nitakuja siku moja nikutembelee penye unaishi. At least pia nikijuana na watoto wako. Kwa nini unalia? Mbona unalia? Kwa nini mama unalia? Acha kulia. Mungu anakupenda. Usiwahi ona kama amekuchukia. Mafuta ya kupika Anita, watu wananiambia. Ndio. Watu wangu unajua wanakuanga na nini bwana. Wanajua kuona. Yes, mama. Wacha kulia. Kwa nini unalia mama? Why are you crying?
Mtu nimepata chakula.
Nimepata chakula. We? Wazazi wako wako? Walienda? Watoto wako wako na miaka ngapi? Tuone kama wanaweza pata kazi. Ndio tunaweza pata wamepata kazi na wasaidikia.
Bado wakapata kazi. Hawajasoma.
Hawajasoma. Si lazima wapate yenye wamesomea. Wanaweza pata hata mtu wa sponsor na wape kazi kama ya caretaker hapa hali ama pia kazi ingine. Hawajasoma, walifika?
Mtaonana na hawa.
Walifika? Walifika where? Makinyire kirathi kĩrĩkũ?
Ũmwe akinyire 8. 8. Ũcio ũngĩ form 2.
8. Ũmwe akinyire 8. Ũcio ũngĩ form 2.
Ũcio ũngĩ akĩrega.
Mwakinyire 80.
Form two.
Maybe awagire cia kũmathomithia.
No nginya ciage.
Pesa ikakosa. Huyo mwingine akafika form 2.
Huyo mwingine akakataa.
Akakataa shule. Ni mgani unajua alikuwa anataka sana kusoma ikashindikana?
Ni Njoki.
Njoki. Sahii tukaanza msupport arudi shule anaweza.
Naweza kumuuliza.
Ni miaka ngapi? Nani, wacha kuchoma kamera tafadhali. Balance.
Yaani ni wa 84.
Ni wa?
Wa 84. Ndio last born.
84. Oh, last boy. Ni wa 84. Oh, huyu sasa ndiye alikataa shule.
Huyu wa 84 alikuwa anapenda masomo sana.
Njoki sasa. Ameolewa?
Sasa siwezi nikajua hali ya wasichana.
Oh, hakujangi kukutembelea?
Sasa akija na saa ingine wakikosa wananikuta. Wakinikuta na hii tunakula.
Oh, akikupata na yeye mnakula. Oh, so kwenye alienda hajakaa vizuri. Okay. Unakuwa na namba yake?
Sijui kama ako simu.
Eh?
Sijui kama anakuaga na simu.
We. So, kitu nitakwambia, we will do this. So na kwenu kwenye wazazi wako walikuwa bado kuna kuanga?
Wazazi wangu.
Yani tuseme for example tukaweza enda huko hata maybe tukujengee kanyumba kakuku uanze kulisha kuku pale, hata kama ni hizi za mayai.
Huko. Ati?
Nasema unaona kwenye kwenu sasa, kwenye sasa ulizaliwa.
Pahali mama alikuwa, pahali mama alikuwa ameolewa.
Unaweza enda ujenge huko, tuende huko hata kama ni kuku tukujengee pahali pa kuku.
Kuna vijana, unajua kuna vijana wa mababa hawa wengine, yaani mababa wote wameaga. Sasa wale wamebaki ni watoto.
Ni watoto wamebaki.
Unajua sasa vijana wanaweza kataa kitu kama hiyo.
Wanaweza kataa. Juu wewe ni msichana wa ulienda ukaolewa. Okay. That's good. Najaribu tu kufikiria sasa, tuseme unaweza taka kukua na nini ikupeange pesa ya kakazi kenye unaweza taka ama kenye unaonanga ukipata pesa unaweza taka kuweka.
Sasa
Thank you, thank you, thank you. Nini mafuta eh? Asante sana.
hiyo nitaenda kuwa kufikiria, alafu nitakawaambia ile kazi naweza fanya.
Au sahi haujui ile kazi unaweza fanya.
Najua tumekutana kighafla na sikuwa kitu kama kifikiri.
Au haukuwa unafikiria. Oh, I got you. Najua tunasemanga ya kwamba ingekuwa ama mnaona ni kakazi gani tunaweza wekea wamama, hata kama nika pahali tu penye unajua atakuwa nafungua saa 4 nafunga saa 11. Hi guys, ni kakazi kagani mnaweza taka tuwekea wamama kia? Kenye akata mpea stress. Yes. Greengrocer hatawezana nayo.
Na hizi pipa za nini? Hizi paper bag sasa. Kuuza hizi paper bag,
People bag za
shopping bag I mean.
shopping bag. Acha nione mafans wanasemaje. My guys, semeni, semeni.
Ama afunguliwe kwa hoteli.
Sema chumvi na boga. Unaweza uza chumvi?
Kikusa nini?
Sijaelewa mafans wanamaanisha nini. Guys, what do you mean?
Wanasema chumvi na mboga haijaletwa wanakula ugali.
Oh.
Makaa unaweza fanya? Ya makaa.
Naona kuna watu wanasema ya makaa inaweza kuwa fiti sana.
Yenyewe ni mzuri, lakini kupata mtu wa kuniletea ndio shida ama sita.
Hmm? Hmm? Unasemaje?
Nasema mtu wa kumletea ndio shida.
Au kumletea makaa.
Tena utu vitu ya kuuza nayo tunakuwaga na shida kupatikana.
Hauna ile kazi yenye ushaitamani kufanya, hata kama tukuje tuone kama tutafanya hivyo.
Sasa hapo nipe time niende niangalie ile kazi.
Uende ufikirie, tuangalie ile kazi unaweza fanya, because wewe hautaki kazi itakupea stress, kwa sababu kuna kazi ingine tunaweza kuwekea ushindwe kuirun kwa sababu ya nini, si ndio? So wacha niseme since umepata kitu ya kukula leo, tunaambiangwa leo ni ya Mungu na pia kesho ni ya Mungu. At least ukipata kitu ya kukula leo, pia sometimes tunaambiangwa ni poa, kwa sababu Mungu ndiye anajua kesho yako venye itakuwa, si ndio? Pakulala hakuna shida ati kuna vile unateseka pahali pa kulala. Unapata yani haukosi kitu ya kukula, yani ya pahali pa kulala.
Pakula.
Pananyesha penye unalala. Aha. Ni pahali pazuri. Okay, I think ukipata ka kazi unaweza fanya, utanipata tu hapa kwa ofisi yangu. Mimi siendi pahali. Hata nikihama nita make sure nimekutafuta na utajua penye nimeenda, si ndio? Yeah, because lazima tu change lives. Yeah, tuone kama maisha tutarekebisha ama tutaweza kusupport some of our fans, our families, our grandparents. Yeah, si ndio? Sasa hizi unaona kama utamaliza lini?
Kitu mwezi mmoja na nusu.
Mwezi moja na nusu. Hizi zitaenda mwezi moja na nusu. Sasa
Itaenda aje?
Anita, enda unitolee nini? Nitolee. Okay, just a minute. Hizi unataka kuniambia mama zitaenda mwezi moja na nusu?
Itaka hata inaweza kwenda hata miezi 2
Miezi mbili.
juu ni mimi.
So tutaonana na wewe nikikuletea Christmas. Eh?
Tuko mwezi wa ngapi?
Kwa mwezi wa 9.
Tuko mwezi wa 9. Mwezi wa 9 ni kumaanisha sasa tutaonana na wewe. Tutaonana na wewe lini? Tutaonana na wewe Disemba wa 10, 11.
Hapana, huko ni mbali.
Uko ni mbali. Wow, I love this. So tuseme tutaonana na wewe lini? Because nataka nijue ile siku tena nitakubaia. Nataka ukisikia uko njaa unakuja hapa unaniambia unataka kitu fulani. Unaona aje? Uko na jiko ya kupika? Mpaka gasi hauna?
We, kazi nitatoa wapi?
Gasi utatoa wapi?
We,
Na niulize, kwani unapikanga aje wakati umepata chakula?
niko na store, iko ka stove nilinunuliwa na mama mwingine,
Oh, stove. Oh, ka stove ukapewa na mama mwingine.
nikununuliwa, na niko na tumawe nimeweka hapo nje, nikipata tukuni, nikikosa mafuta
Oh, tukuni ukipata.
napikia hapo nje.
Sufuria uko nazo? Sufuria za kupika uko nazo? So unapata sometimes wakati umekosa,
Mafuta ya store.
oh, unapikia hapo nje. Oh, that's good. No, I love that by the way. Kwa sababu wakati unapata uko na pahali pa kupikia, najua kuni, najua huwezi shindwa kutafuta. Si ni kweli?
Hata wakati naendaenda hivyo mpaka nikutane na tubao nini, naweka hapa nabeba.
Okay, nataka uongee na kasauti. Watu wanasema kuna vile hawakusikii vizuri.
Oh,
Yeah, uongee na kasauti kidogo.
halafu wakati natembea tembea nikikutana na kakuni naweka kwa kaugunia, halafu nikipata ingine nabeba.
Mhm. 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 Mhm.
Wakati nakosa mafuta napikia hapo nje.
Napikia hapo nje ya nyumba.
Mm. Mm.
Okay, that's good. No, mi kitu nitasema, in case usikie unahitaji kitu ya kukula, kuja hapa kwa studio yangu. Si unajua hii mlango?
Mm.
Kuja hapa na nitakuandikia namba ya simu in case hata unaweza taka kunipigia simu. Acha nikuandikie ukuange nayo. Unajua unaweza pata mtu, si ndio? Nisaidie na pena hapo director. Acha nikuandikie namba ya simu. Oh, iko hapa. Okay. Acha nikuandikie namba ya simu. Si nikikuandikia utaiweka vizuri. In case ukuwe na shida, usijipate umekosa kitu ya kukula na niko uhai. Yaani ukipata hauna kitu ya kukula, unanipigia simu ama unajua kushona zile nini zile bag za mapema.
Mm. Chondo
Sio do. Haujui?
sijui.
Hii ndio namba yangu. Iweke vizuri. Wakati yenye unataka usaidizi, iweke vizuri, iweke vizuri.
Mm.
Pahali penye unajua unaomba tu mtu simu, si hauwezi kosa mtu akukupea simu.
Mm.
Unaomba simu, unanipigia. Si ndio? Okay, thank you. Nitasema ubarikiwe.
Hata nyinyi mbarikiwe. Hata Lita.
Anita.
Alita.
Anaitwa Anita.
Anaitwa aje?
Anaitwa Anita. Anita Dave. Fanya aje Anita? Enda unitolee nini? Enda unitolee tolee thao moja nimpe ya kitoweo. Si ndio? Acha tu nikupea kitoweo, at least ukuwe na kitu ya kwenda kununua boga, si ndio?
Mm.
Unaona maana ya hii ya chapati?
Mm.
Unaona kuna haja ya hii unga ya chapati kweli?
Mm.
Ama tuseme iletwe ya ugali?
Iko na haja, naweza piga kamkorogo.
Oh, kamkorogo. Kamkorogo ndio gani hiyo? Director. Mkorogo inaitangwa aje na Kiingereza? Eh?
Pancake.
Ka pancake. Oh, so utaenda upike. Na ukipika utaniitia, nitakuja kukula.
Karibu.
Na God bless you, huyo mama mwenye amekupea pahali pa kulala. Mungu aendelee kumbariki na umwambie tunampenda sana.
Mm.
Tunampenda na hata naweza taka hata nimjue.
Mm.
Anakuanga na huku chini.
Anakuanga huko mlimo unaitwa Mudhara.
Na huko kuna kuanga na maji ya kuoga.
Na nunuanga hapo nikipata shilingi 10, 20 nunua mitungi mbili.
Oh, unanunua tu mitungi mbili.
Mm.
Okay. Na Mungu atakubariki, wacha niseme hivyo. Kwa sababu ni yeye huwa anabariki na ni yeye anajua siku yako ya kufurahia itafika lini.
Mm.
Mimi nitajaribu juhudi chini, kitu ya kukula usikule hii tena. Hii hata unafaa sasa itupwe. Hii ya nini usikule tena, sababu si vizuri na inaweza kuharibikia na inaweza hata kufanya ugonjeke, si ndio?
Najua si kupenda, naye Mungu anajua kulinda watu yake. Juu mambo ingine hufanyika juu ya kushindwa na la kufanya.
Au unajipata tu juu ya kushindwa pahali, yani kitu ya kufanya, so unajipata hauna otherwise.
Mm.
Okay, mi nitasema since saa hii tumejuana, usikose kitu ya kukula. Ukisikia unahitaji kukula, nipigie simu. Ukipata si yuko kwa ofisi, ukipiga simu Nitajua ni wewe. Ni kweli? So my guys, this is our mom, na mi nimeshukuru sana kuspend time na yeye, na this is the way to go now since Senior Dave not only doing the family shows, doing the family follow-ups, sometimes pia we have started a foundation whereby we will be helping the needy na mtu ambaye anahitaji. Mimi nangoja Anita afike ndio niweze kufunga hii show. Remember this show guys, hatutasema itakuanga na ile time ya kukuja. Mnaweza pata hata imepop in mchana, mnaweza pata imepop in mchana na upate tu tumeipiga mchana, but ile yetu ya usiku ya Punguza Stress Show bado itakuanga each and every day. Kitu ya maana ni kuomba God, na in case pia unaweza taka kusupport the foundation, you just reach out. Our number ni ile tu ya kawaida 0707 967 032. You just support the foundation and we will make sure that pesa yako imefanya kazi. Kama pia uko na nguo zenye hautumiangi, kuna watu pia wanahitaji manguo, you can reach out to us, na ukisha reach out unatuambia tunakujia hizo nguo, tunakuja tunaziweka hapa studio, na tukishaziweka hapa studio tunapea watu kama hawa. Then kama pia uko hapo guys, niko na room nimekoboa by the way, na hii room ambayo nimekoboa nilisema ni ya kuweka chakula. Unaweza kuwa uko na chakula mingi pale kwa nyumba kuwe like, ama pia kama una feel unaweza taka kutu support kubuy one, inaitwa nini, one bundle ya unga kama soko, useme nitanunua bando moja iweko kwa hiyo room, in case mamu zikienda ziishe, anakuja tu tunampea. Yeah, that is us. Tutakuwa tunaita Senior Dave Store. Senior Dave Store. Tunaweka mafuta huko. Yeah, so guys, we have now a Senior Dave Store. Hiyo itakuanga ni ya kuweka chakula in case wakati zimekuwa mingi na kuna mtu pahali analala njaa, tunaenda tunamtembelea na tuna msupport in that way. Yeah, that is us. Na pia tutajaribu juhudi chini. Kama uko there na una feel unaweza sikilia this new show called Foundation, you can reach out to us na mambo itakuwa sawa. Yeah, so guys, mam, nataka nikupee kitoweo, si ndio? Ndio hii, si ndio? Utaenda ufurahie. Sawa, hiyo ni dhao moja, I think itakusaidia. Kuna kitu unataka kusema?
Mm?
Kuna kitu unataka kusema?
Vile nitasema ni Mungu ambariki, amuongezee miaka, hata munipite,
Yes,
hata munipite.
tuongezewe miaka mpaka tukupite. Yes, Anita mpagia hapo tuweze kufunga show. Yeah, my guys, thank you, thank you, thank you guys for watching our new show called Senior Dave Fans Foundation. Thank you, thank you, thank you.
Tiga kũrĩa kanya mĩtaraka na mairio maya gũtiga ndate.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Na pia nasema mubarikiwe, mubarikiwe sana, mubarikiwe, mubarikiwe sana. You guys, you are the one wenye mnafanya tunafika hapa. And be blessed. Na kila kitu itakuwa sawa, si ndio? So thank you, thank you, thank you. Barikiwe sana mam.
Hata nyinyi pia.
Na Anita, hizo utatupa, hizo zenye alikuwa na ameokota za kukura utatupa. Ambia mafans kwa heri. Ambia our fans bye. Ambia hi. Wasalimie. So my guys, naona ni kama hii imekuwa na shida. Bye bye, bye, bye bye guys. We love you, we salute you. Wacha tuingie mambo ya kazi. Kwa heri ya kuonana.